Welcome to my YouTube channel. Kama mgeni, please subscribe, like pia and comment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza wale wenye nywele ambazo zimekatika mbele au zinakatika kipindi unachana, au nywele zako zinamba, au nywele zako zinapata shida kukua, yani hazirefuki, unatumia muda mrefu sana kukuza nywele, au pia una kipilipili kichwani mwako. Yani vyote nitakuelekeza jinsi ya kufanya ukiwa nyumbani kwako kwa njia asili kabisa na haina madhara yoyote yale. Kwanza kabisa utatafuta kisosi au unaweza, you can have something else, not like kisosi which I have. Alafu pia utakuwa na kitangawizi, let me say ginger, and after we can use olive oil. Haya ni mafuta ni mazuri sana. Like I said before, mafuta haya you need to have it at home because it's so helpful for anyone. Yani katika kulinda ngozi, nywele inasaidia sana. Kwa hiyo utachukua kidude chako chochote, iwe either kikombe, like I use kisosi there, so I use kisosi, na nitachukua tangawizi yangu, nitakata kipande kidogo sana which I want to use, lakini inaonyesha nitatumia kipande kidogo kama ulivyokiona hicho nilichokikata. Ukimaliza hapo sasa, mpenzi, unatakiwa umenye tangawizi yako na iwe safi kabisa. When you peel it your ginger, please, it should be clean as I said. Kwa hiyo ule udongo udongo ambao uko nje kabisa utaondoka kabisa, utautoa. Kwa hiyo utabaki na ginger yako ambayo ni safi kabisa na inavutia. Utakata vipande vidogo vidogo vya tangawizi yako into small pieces like you see on my video. And after you finish cut it your ginger, I will tell you what to do next. And after you finish cut it, ukimaliza kukata utachukua mafuta yako ya olive oil. It depends how many, ni kiasi gani ambacho wewe unakitaka. Either when you want to kutumia mafuta yote ambayo I have it there, unaweza ukatumia, lakini for now I just teach for only 2 spoon of olive oil, so you can know how to make it at home, and you can make even a lot of oil, whatever you want. Kwa mimi nitafundisha vijiko viwili tu peke yake. Kwa hiyo vijiko viwili nitachanganya na ginger yangu, tangawizi yangu ambayo ni ndogo sana, kwa hiyo ndio maana nimetumia vijiko viwili. Ukimaliza hapo utachanganya vizuri, you need to mix it well for just couple minutes or seconds, like couple minutes, like 2 minutes or couple seconds, maybe like 60 seconds. And ukimaliza hapo sasa utachukua dishi lako la kupikia, utaweka ule mchanganyiko wako ambao uko nao ambao utakuwa ni ginger pamoja na mafuta ya olive oil. Ukishachukua mafuta ya olive oil vizuri, utatoa mafuta yote ambayo uko nayo ambayo yalikupo kule, utaweka katika dishi lako and then utaweka katika moto. Like you see it, I put on the fire. Na when you put on the fire, please you need to put a small fire. Usiweke moto mkali sana, weka moto mdogo tu ambao hautaunguza yale mafuta, hautaunguza kile kitu ya ile nini tangawizi yako. So ukishaweka katika moto, you need to mix it again. Utachanganya vizuri huku unakoroga, kwa sababu usipochanganya tangawizi itashika kwenye sufuria, kwa sababu mafuta niliyoweka ni madogo. Kwa hiyo mafuta mengi ukiweka haitaweza kushika. Kwa hiyo it's so helpful when you put a lot of oil, it can't be burned. Kwa hiyo sasa, kwa sababu mimi nimeput a small oil, I fry it to be burned, that's why I just mix it. Kwa hiyo sasa nakuwa nachanganya vizuri mchanganyiko wangu until I see ni tangawizi yangu imebadilika rangi kabisa, like you see there. Na nitakuonyesha if it change, nitakuonyesha like you see, still not yet, haijabadilika kabisa bado. Kwa hiyo na still naiweka bado jikoni mpaka pale itakapobadilika rangi kabisa. Yeah, use your time jamani, use your time kutengeneza kabisa mafuta yako. Utaona maajabu ya haya mafuta katika nywele yako kukua. Unaona jinsi inavyochemka eh? Unatakiwa ichemke kama hivyo, yani tangawizi yako ive kabisa katika mafuta yako. Ukimaliza hapo utatoa mafuta yako, utaweka katika kicontainer. If you have container, if you have something else, you can put it. Like for me, I just using my small plate. So naweka katika plate yangu kama unavyoiona.
Nitaweka katika plate yangu, na nikishaweka kwenye plate yangu sasa hapo na nitakuonyesha jinsi inavyokuwa mafuta yangu jinsi yalivyokuwa at least there, yani yamebadilika rangi kabisa. Ukishamaliza hapo sasa tutachukua mchanganyiko wako ndio huo kati ya ginger pamoja na olive oil. Tutachukua karatasi, mimi nitachukua toilet paper na nitatoa zile tangawizi ambazo zimeiva kabisa, yani zile tangawizi ambazo nilizipika katika mafuta natakiwa nizitoe na nitaziweka pembeni kabisa. That is, you can throw it out if you can. Utatupa kabisa mbali na wewe. Mimi nitaweka pembeni kwa sababu nataka nikufundishe jinsi gani kitu kitakachofuatia. Alafu and then I will take another ginger, the new one ambayo you didn't even cook it. Kwa hiyo ambayo haijapikwa kabisa. Kwa hiyo kama haijapikwa utakata kipande tena kidogo ambacho uko nacho, ambacho size yako unataka, and then utaanza you can peel it. Na kwenye kumenya, as I said before, inatakiwa iwe safi kabisa na iwe haina mchanga na iwe haina kitu chochote. Ukimaliza hapo utakata katika vipande vidogo vidogo pia, like you see, na navokata vipande vyangu vidogo vidogo. And then when you cut that small pieces, please you can add on the oil. Kwa hiyo utakuwa unaweka katika yale mafuta yako ya moto kama unavyoona hapo katika video yako jinsi ninavyoweka katika mafuta ya moto. Sasa ukishamaliza hapo utaiweka mafuta yako hayo, utayaweka ukiwa umeyacover. You can cover it with something and then you can left for one day before you start to use it. Kwa hiyo utayaacha kwa siku moja kabla hujaanza kuyatumia. Kwa hiyo ile siku ya pili yake ndio utaanza kuyatumia. Utakuwa unapaka katika ngozi ya kichwa chako, yani katika nywele yako unakata mistari and you put on your skin on the hair. Kwa hiyo unaweka katika nywele ilipoanzia kule chini utakuwa unapaka. Kwa hiyo hiyo itakusaidia kutoa mba, itakusaidia kufanya your hair to be strong, itakusaidia to grow your hair long, yani itafanya nywele zako zitakuwa ndefu sana na zaidi zaidi kabisa, na zitakuwa zinavutia sana. Kwa hiyo hiyo ukitumia utatumia kama mafuta yako ya kawaida kabisa na haina madhara yoyote, and anyone can use it, even a small baby. If you like my video, please like, give me thumbs up. Don't forget to subscribe downstairs. Don't forget to share. Now don't forget to say something which you know about making oil for the hair. Bye bye.